Tukitoka Mlima Kenya tuje hapa Nairobi. Siku moja tu baada ya idara ya utabiri wa hali ya anga kuonya kuhusu uwezekano wa mvua ya wastani hadi masika katika baadhi ya maeneo ya Nairobi na kaunti jirani, wasiwasi unaongezeka kuhusu kiwango cha maandalizi cha jiji la Nairobi kukabiliana na mafuriko yanayoweza kutokea katika eneo la katikati ya jiji la Nairobi, hasa kando kando ya barabara ya Kirinyaga ambayo iliathirika pakubwa na mvua iliyonyesha Ijumaa. Uharibifu mkubwa ulishuhudiwa. Mwanahabari wetu Catherine Imbraget alitembelea eneo hilo kutathmini hali ilivyo na kiwango cha maandalizi ili kuzuia maafa na uharibifu zaidi.
Idara ya hali ya hewa nchini ilitoa onyo Alhamisi jioni kuhusu mvua za wastani hadi kubwa zinazotarajiwa kunyesha katika sehemu kadhaa za nchi ndani ya saa 24 zijazo. Onyo hilo linajiri wakati msimu wa mvua ya Machi hadi Mei unapoanza kushika kasi, hali inayoongeza hatari ya mafuriko ya maeneo mbalimbali pamoja na uharibifu wa miundombinu. Mvua hiyo ambayo inakusudiwa kuendelea hadi Jumamosi asubuhi inalenga hasa eneo la jiji la Nairobi na maeneo jirani, nyanda za juu mashariki na magharibi mwa bonde la Ufa pamoja na bonde la Ziwa Victoria. Kulingana na wataalamu wa hali ya hewa, kaunti ya Nairobi, Kiambu pamoja na baadhi ya maeneo ya Machakos na Kajiado zinatarajiwa kupokea mvua kubwa. Mvua hizo zinatarajiwa kuongezeka hasa nyakati za alasiri na jioni katika kaunti za Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu na Meru. Kaunti za Kisumu, Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia huenda zikashuhudia ngurumo za radi baada ya vipindi vya jua asubuhi. Mvua za vipindi pamoja na radi za hapa na pale pia zinatarajiwa katika kaunti za Kitui, Makueni na Taita Taveta. Onyo hili linatolewa takriban wiki moja tu baada ya watu 62 kupoteza maisha yao kutokana na mafuriko katika sehemu mbalimbali za nchi. Nairobi iliripoti vifo 33 ikifuatiwa na eneo la mashariki na vifo 17 na bonde la Ufa vifo 7. Nyanza na Pwani kila moja imeripoti vifo viwili huku eneo la kati likiripoti kifo kimoja. Waziri wa usalama amethibitisha kuwa wanaume 46, wanawake wanne na watoto wanne wamepoteza maisha tangu mvua kubwa zilipoanza kunyesha nchini. Hata hivyo, serikali pamoja na vikosi mbalimbali vya uokoaji vinasema tayari vinaendelea kuwahamisha wakazi kutoka maeneo hatari ili kuzuia maafa. Haya yanajiri huku wafanyabiashara katika barabara ya Kirinyaga ambako biashara nyingi ziliathiriwa na mafuriko, sasa wakisihi serikali kuharakisha juhudi za kupata suluhu la kudumu la tatizo la mafuriko ili kuepuka hasara zaidi.
Tunaomba hiyo watusaidie, penye tulikuwa tunaendelea na kazi zetu tuendelee.
Serikali iangalie sana juu wanaishi wakuwe na amani, na hiyo mambo ya mambo watu kukufa ikomee hapo.
Wakati huo huo, Rais William Ruto ametia saini mswada wa hali ya hewa mwaka 2023 na kuwa sheria. Sheria hiyo inalenga kuhakikisha Kenya inafikia viwango vya kimataifa katika ufuatiliaji na utabiri wa hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na kutimiza wajibu uliowekwa chini ya kongamano la Chicago kuhusu sekta ya angani kimataifa pamoja na mifumo inayoungwa mkono na tume ya shirika la UNESCO. Hata hivyo, licha ya sheria hiyo mpya kuahidi kuboresha utabiri wa hali ya hewa na mifumo ya kutoa tahadhari mapema, wakazi wa maeneo yanayokumbwa na mafuriko bado wanaishi kwa hofu na wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka kulinda maisha ya watu, miundombinu na biashara dhidi ya athari za mvua kubwa. Catherine Imuragit, KTN Nairobi.
Na mtazamaji, kwa